Listen, kuna nguo ambayo mume wako akivaa analewa mpaka anachanganyikiwa, anaanza kukimbizana tu na wake za watu na watoto wa shule. Kuna nguo akivaa tu, we unajua ni nguo gani. Sulete hiyo nguo Jumapili hii niombee. Kuna nguo akivaa tu lazima akupige, lazima awe na vita kwa nyumba. Siulete hiyo nguo ni itakase Jumapili hii ya tarehe 22. Kuna nguo mke wako akivaa lazima awe mkali sana kwa nyumba, lazima mkose kupatana, lazima mkose kuelewana. Sulete hiyo nguo Jumapili hii nitakase. Niko na ibada ya utakaso Jumapili hii. Mungu alitakasa kila kitu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 9 na mstari wa 10. Mungu alitakasa kila kitu. Nataka nitakase nguo ya mke wako. Nataka nitakase nguo ya mume wako. Kuna nguo mtoto wako akivaa, hiyo nguo mtoto anakuwa mgonjwa sana. Mtoto anakuwa mgonjwa sana. Leta hiyo nguo. Kuna nguo ambayo unatandikanga kwa malazi, hata ukitandike vipi haupokeangi ujauzito, na ukipokea lazima uende operation, lazima uende operation, lazima uende operation. So kuja na hiyo nguo, kuja na hiyo nguo Jumapili hii ya tarehe 22, tarehe 22 Jumapili hii nitaanza ibada kanisani pale, nitaanza ibada saa 4 kamili. Saa 4 kamili nitakuwa hapo, nitakuwa nafanyia watu unabii, nitakuwa nafungua watu healing and deliverance nitafanya hapo. Kuna nguo ambayo mchumba wako alikununulia, lakini tangia kununulie mliachana hapo hapo. Kuna nguo ambayo mtu alikununulia, lakini tangia kununulie mliachana hapo hapo. Jumapili hii nitakuwa na ibada ya manguo, nitakuwa na ibada ya manguo. Paulo alifanya hiyo kazi, Paulo alifanya hiyo ibada. Ukisoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume 11, nataka ukuje nikufanyie hiyo ibada, nataka ukuje nikufanyie ibada Jumapili hii. Hapo unanitazama, ungepotea, tumia hiyo namba kufika kanisani, tumia hiyo namba kufika kanisani. Niko hapa Mombasa Mikindani. Ukifika Mikindani utadirectiwa tu uambiwe ni pale, ni pale, ni pale, utafika. Wenzako wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, pia nao usipange kosa. Na kuita katika jina la Yesu Kristo, njoo nikufanyie ibada, njoo nikufanyie ibada. Hiyo nguo ambayo uko nayo, huenda ni chupi yako ya ndani inakusumbua. Hiyo chupi ukivaa haujawahi tangia ununue hiyo chupi, damu zinatiririka mbaya sana kwa mwili wako, unajikuna mbaya sana, unapitia shida, unapitia matatizo. Hiyo chupi yako, kuna chupi ambao uliokotewa chupi na wakapeleka kwa uchawi, kwa uganga. Uchawi huko my brother, uchawi huko my sister, elewa hiyo. Uchawi huko, mazingaumbo yako, mashetani yako, majini yako. Usiishi mahali pamoja ukateseka bure. Njoo nikufanyie ibada Jumapili hii mpendwa, niko hapa kwa mtandao na kuita katika jina la Yesu. Maisha ni yako, maisha ni yako, maisha ni yako. Wewe ndio unaweza make decision. Kama unaweza kuja is okay, kama huwezi kuja pia maisha ni yako, lakini kwa heshima kubwa na kuita njoo. Hizi ni nguo wenzako ameleta, hizi ni nguo wenzako ameleta, niwatabirie, niwaombee, niwafungue kutoka kwa mikosi, matatizo ya nguo za kinyumbani. Nguo zako, kuna nguo ukivaa ukienda kwa kampuni lazima upitie problems, lazima uchukiwe, lazima ukataliwe hata na supervisor na boss. Njoo vaa, njoo lete hiyo nguo Jumapili hii. Nitaitakasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguo nitaitakasa katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Nabii. Hebu angalia hizo scriptures zetu zote, hizo ibada zetu zote. Watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanashuhudia, watu wanaona Mungu. Wewe mbona ukose Jumapili hii? Na ukaribisha mtu wa Mungu Jumapili hii. Tumia hiyo namba kufika kanisani na usikose kumbebea Mungu sadaka yako ya imani, sadaka yako ya imani. Beba hiyo nguo na ubebe sadaka yako ya imani, useme naenda kufanya ibada kwa huyu mke wangu, kwa huyu mume wangu, mbona aliniacha, mbona alinitoroka, mbona alienda? Njoo utaona Mungu. Kuna nguo ambayo bosi wako akivaa, huyo bosi wako kuna nguo akivaa, na wewe ndio unafuanga, wewe ni maid, unafuanga hiyo nguo, lakini huyu bosi akivaa hiyo nguo lazima akutukana, akupitishie shida. Kama unaweza chukua hiyo nguo kwa imani na ukaleta madhabahuni, nitainenea. Atakapovaa atakupenda, atakuongezea mshahara. Atakuongezea mshahara au utapendwa sana na bosi wako. Njoo leta hiyo ibada, nitakuwa nafanya ibada za manguo Jumapili hii. Usipange kosa, tangazia rafiki yako na utangazie jirani yako kwamba ibada itafanyika kanisani hapa hapa madhabahuni, na Bwana atakuwa mwema. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 9 na mstari wa 10 kwamba Mungu alitakasa kila kitu. Nguo zako lazima nitakase, nguo za mtoto wako lazima nitakase katika jina la Yesu Kristo. Usivae tu nguo ovyo ovyo. Nguo zinapotea, nguo zinaokotwa, nguo zinapelekwa mizimuni na kwa uchawi na kwa uganga. We leta nguo yako kanisani, leta nguo yako kanisani, leta nguo yako kanisani Jumapili hii. Utakuja nayo na urudi nayo, lakini itakuwa tofauti, itakuwa tofauti, nguo yako itakuwa tofauti.
I swear before God, nguo yako itakuwa tofauti na utaona Mungu katika maisha yako. Ukienda kwa hiyo kampuni utakuchukuliwa kazi, maana hiyo macho ya huyo mchukuaji wa kazi atakapokuangalia tayari atakupenda bure na kuingiza kwa kampuni upate kazi. Njoo, njoo upokee breakthrough, upokee neema, upokee grace, upokee roho ya kukubalika. Roho ya kukubalika ndiyo nainena kwako katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akulinde ukijiandaa kuja Jumapili hii kanisani. Ambia rafiki, ambia jirani, ambia mtu kwamba Ken amewakaribisha nyote kanisani Jumapili hii. Unaweza ukasapoti kazi hii ambayo naifanya. Unaweza tumia namba yetu hii ambayo iko hapo kwa simu, tena namba yetu ya madhabahuni. Hizo namba zote za madhabahuni. Kuna till namba hapo na kuna namba hii ambayo unaiona hapo ni ya sadaka hapa madhabahuni. Unaweza aminishia tu, unaweza amini Mungu na ukatuma sadaka yako kwa till namba hii na Bwana akakubariki, ama kwa hii M-Pesa na Bwana akakubariki. Inafanya kazi ya Mungu. Jipeane kwa Mungu pia na wewe siku ya leo. Sadaka zako, wacha kukaa tu na utoangi sadaka kanisani. Toa sadaka kwa madhabahu ya Mungu, kwa till namba ya madhabahuni ndio hii, kwa namba yetu ya kanisani ndio hii, na Bwana atakubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kunisupport na kunishika mkono na kunitia moyo katika huduma hii. Njoo tu mimi nikuombee, nikutabirie, na Bwana atakubariki na Bwana atakutendea mema. Utaona Mungu mwaka huu na utaoleka na utazaa na utakuwa na mafanikio na utakuwa mtu wa maana sana. Mafanikio yako yaendelee mbele, kazi yako iendelee mbele, na Bwana akubariki kazi, na Bwana akubariki biashara nzuri, na Bwana akuwe na wewe, akubariki na nyota kubwa, ung'ae katikati ya watu. May God bless you. Niko hapa ni kwa ajili yako. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Thank you, thank you, thank you. I'm Evangelist Ken. I love you so much.